Now, at the time when the colonialists were the only people with real money, it was pretty hard for Africans to make any big financial startups. But a group of daring Kenyans came together to pool finances in the first African-owned cooperative society.
Here now are the details from our Nyeri-based reporter, Carol Nderi.
Having a fully African-owned cooperative in Kenya before she attained her independence was no mean feat. But Tetu Dairymen in Nyeri County earned itself a position in the roll of honors for establishing its base in 1948, 15 years before independence. At a time when the British colonialists called the shots in the pre-independence era, it was quite an achievement for the dairymen in Tetu, Nyeri County. They got a little help at first, but later organized themselves to form a formidable all-African team.
Baada ya kupata shida kubwa, waliongea na mzungu mmoja alikuwa district cooperative officer, wakasema shida yao, alafu wakapatiwa kiwanja hapa opposite ya Nyeri District Cooperative Building. Walipopatiwa waliungana
Solomon Mugutu, who hails from Kigogoine in Tetu, worked for Tetu Dairymen for 13 years and shared with us the travails they encountered in search of self-sustenance. They had no boilers or even refrigerators to preserve the milk and would often hawk it to buyers in Nyeri town.
ng'ombe, ndizo zilikuwa nguzo ya wazee hapa. Utajiri wote wa wazee ni ilikuwa ng'ombe. Ilikuwa mwaka wa 1946 47, wazee walikuwa nakamua maziwa na kuleta hapa kwa town, na ilikuwa shida sana sababu walikuwa nasugusha maziwa kwa majengo.
But that did not dampen their spirit and they forged on.
Maziwa yote ilikuwa inakuja hapa, inakuwa nawekwa baridi, alafu saa 8 ya usiku unapelekwa Nairobi, lori tatu. Sasa tuko mbele sana, sababu hata hii dairy iko mbele sana.
Tetu Dairymen is not only famed for its driven Kenyan organizers. Very few people in today's generation know that this is where Field Marshal Dedan Kimathi worked as a clerk and later a manager before he dropped everything and joined the forest to mobilize Mau Mau fighters.
Alafu 1950 Kimathi aliandikwa secretary manager na senior chief Mohoya. Alafu siku ya emergency ilianza kuingia, yeye nawasha kazi na kwenda pande ya Nyahururu, anafuta kazi.
What kind of a person was Dedan Kimathi?
Yeye alikuwa mtu ya bidii, alikuwa mzee ya bidii sana.
It has not been an easy journey, as the current chairman Francis Wamugunda says it was debt-ridden and it needed a turnaround badly.
The milk industry is very good, despite farmers are those who have run away because they were not paid for those previous years.
A 6.5 million shillings debt had set Tetu Dairymen back, but all is not lost.
Tunajivunia sana sababu watoto ya baba zetu kama sisi tumesoma sababu ya maziwa.
He says adequate facilities to convert excess milk into milk powder should be acquired to propel the industry forward, as often when there is glut, milk is wasted.
Watu waungane, kama watu yote naungana na natengeneza dairy, kama ni self help group, wanatengeneza magroup, alafu wananunua gari hata kwa nchi nzima. Tutakuwa tukiuza maziwa ng'ambo, kuuza hapa, kutengeneza ya unga, napeleka kama mahali kama Somalia, huko Sudan, maziwa ya unga mahali hapana iko ng'ombe. Tutakuwa tukisaidia watu sana.
Being the first fully African-owned cooperative, not just here in central Kenya, but in the entire country, Tetu Dairy has come a long way. And despite the challenges and hurdles faced by the dairy farmer, they say they are optimistic that the industry can only flourish and get better. Carol Nderi for KTN in Nyeri County.